Sasa Chino mwana wane ndani ya V8.
Ah, bana, sitaki bana, sitaki bana.
Pia la Chino juzi kwenye show yake.
Ah, mdogo wangu ana shida. Chino mwana wane.
Kama kawaida mwana wane.
Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. And guess what today, hii ni video reaction by the way. Hakuna kitu kibaya kama mtu kukosea kutaja jina lako. Yaani mtu anakosea kupronounce ama kulitamka jina lako vizuri. Mimi nakumbuka nilipokuwa sekondari by the way, mimi naitwa Travis McCoy. Kuna mtu alikuwa anaitwa Travis. Really bro? That's not my name yo. Lakini nikasema ngoja basi nijipe jina la swag at least nijiite Lil CK. Lil CK like Lil Baby, Lil Homie. Kuna mtu ananiita Lil CK. Really? Yani it makes sense. Sasa nikajua niko mwenyewe tu ambaye nakosewaga kutamka jina, I mean watu wanakosea kutamka jina langu. Kumbe siko mwenyewe bwana. Kwenye industry kuna Mnyamwezi Chino Wanaman, Chino Wanaman. Kumbe kuna watu pia ambao wanatamka vibaya jina la Chino Wanaman. Wanatamka vibaya kupitiliza. Nataka nishare na wewe siku ya leo watu wanaotamka jina la Chino vibaya. So by the way, kabla ya kuendelea, Chino Wanaman ni moja kati ya dancers na wanamuziki kutokea Tanzania ambao wanafanya vizuri sana. Tunafahamu juzi kati alikuwa na show yake ya Wanaman Experience. Imagine mpaka jina ameamua yani jina lake ameamua kuliwekea hapo jina la show, yani Wanaman Experience. Alafu kuna mtu kama Nyanda Kabundi mwanangu hapo amezingua kidesign yake kigeita geita.
Nani alisema kwamba siwezi kukutana na hili chama? Ni bingwa la mapiano, ni Chino wana mangasha wana ni Chino wana mangasha wana
Yeah. Yo, come on.
ni Chino wana mangasha wana. Nani alisema kwamba siwezi kukutana na hili chama? Ni bingwa la mapiano, ni Chino wana mangasha wana ni Chino wana mangasha wana ni
Chino anza kuwafunga watu kama hao.
Chino wana mangasha wana.
Okay. Nyanda ni Chino Wanaman. No cap. Tunaenda kwa braza yetu Doto Magari, influencer. Hivi naye pia ndivyo anavyotamka jina la Chino Wanaman. Nataka kumsikiza Nyanda, twende kwa Doto Magari.
Kweli huu ndio ufalme sasa. Chino mwana wane ndani ya V8
Ah, bana, sitaki bana. Ah.
milioni 250. Chino mwana wane ndani ya V8 milioni
Mnaikumbuka hii mwana wane? Ilikuwa tumeaga na moja, one of the comedians kwenye original comedy, I think
Post kama kawaida mwana wane.
Masanja, I think, yes. So yeah, mwite Chino Mwanawane. Imagine, yani no, yani this is far bro.
250. Chino mwana wane ndani ya V8 milioni 250.
Hata kwenye jambo
Ah, stop bana. Mimi nikajua tu ni hapo pia. Kumbe kuna baadhi ya interview alifanya na moja kati ya vijana wetu Vigax 96, baadaye shout out kwake. Bado pia akataja ni Chino Wanawane. Yaani yeye ni kwamba yuko serious, anamjua Chino Wanaman kama Chino Mwanawane. Ah, mimi sitaki bwana.
pia la Chino juzi kwenye show yake.
Ah, mdogo wangu ana shida. Chino mwana wane.
Kama kawaida mwana wane.
Twende kazi.
V8 milioni 250. Chino mwana wane ndani ya V8 milioni 250.
So nimeona hii nikasema no man, wanamuonea Chino, acha nije kuwa mtetezi wake leo. Ni Chino Wanaman guys, eh? Basi muiteni Chino Kid kama vipi, au sio? Niambie wewe pia ni wapi ambapo ulikuwa kwenye harakati zako mtu akataja jina lako vibaya. Na by the way unaitwa nani na akakuita nani? Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK. Hii hapa ni video reaction, nyuma kamera Takwisha Dela Cruz.